Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Leo tena nimekuletea somo la siri ya ajabu kabisa. Leo nimekuletea mti huu uitwao mfunguo pamoja na mti huu uitwao mhoza. Mhoza ni mti ambao unatumika kwa ajili ya kupoza uchawi. Mti huu huwa unaambatana sana na ufumba. Ufumba ni kile kinyesi cha kondoo ama ni yale mavi ya kondoo ambayo yanatoka kwa ndani, sio kwa nje, ndani ya utumbo. Hii ni mwenzake ambao huwa vinaambatana sana katika kufanya kazi. Basi leo nimekuletea mti huu, lakini nimekuambatanishia na mti huu uitwao mfunguo insha Allah. Endelea kuwa nami pamoja, uendelee kupata ilmu nami niliyojitolea kukupa kama sadaka kwangu insha Allah. Mti huu huitwa mfunguo. Wewe kama una nuksi za ajabu ajabu, wewe una mazohari ya ajabu ajabu mno, basi insha Allah nenda katafute mti huu uitwao mhoza kama unavyouona, na kisha nenda katafute mti huu uitwao mfunguo, majani na matunda ya mti huu uitwao mfunguo. Kisha twanga kwa pamoja miti hii, kisha nenda katafute mchanga wa njia panda saba. Tafuta mchanga wa njia panda saba insha Allah. Ukishapata mchanga huo wa njia panda saba, utachanganya pamoja na mchanganyiko wa unga wa dawa zako hizi mbili insha Allah. Basi dawa hii utaitumia kuikoga na kujifusha insha Allah. Kama una zohari, una mazonge, una noksi za ajabu ambazo hazikuwahi kutokea, basi inshallah tumia miti hii kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwili huo utafunguka nawe utafanya kazi zako mbalimbali, biashara zako zitakwenda kama kawaida. Nuhsi katika mwili kupitia mti huu, Mwenyezi Mungu akipenda insha Allah zitakwisha kabisa. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, ni kuombe usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uendelee kupata vitu vidogo lakini vyenye maana na manufaa makubwa. Naam, hichi ni kitu kidogo lakini ni kitu kikubwa kama utakizingatia. Kwa hiyo sie tunakupa masomo ambayo yana vitu vidogo vidogo lakini vyenye manufaa makubwa inshallah kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.